Zaidi ya watu 17 wamefariki dunia na wengine 370 kujeruhiwa kufuatia mapigano makali yanayoendelea katika mji wa Goma uliopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baina ya jeshi la nchi na waasi wa M23. Jeshi la Kongo linaendelea kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda huku watu watano wakiripotiwa kuuawa huko Gisenyi nchini Rwanda. Umoja wa Mataifa ambao umetahadharishwa kuwa mzozo huo unaweza kuzua vita pana zaidi ya kikanda na kueleza wasiwasi wake kuhusu hali mbaya ya kibinadamu huko Goma ambapo ndani ya mwezi huu karibu watu 500,000 wameyahama makazi yao. Naye Rais wa Kenya William Ruto ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameitisha mkutano wa marais wa jumuiya hiyo siku ya kesho huku akizitaka nchi ya Ufaransa na Marekani kuunga mkono juhudi za kikanda za kutafuta suluhu ya mzozo huo. Nayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito kwa vijana wazalendo nchini humo kujisajili na kujiunga na jeshi hilo ili kukabiliana na kundi la waasi wa M23 wanaoendelea kushambulia mji wa Goma. Akizindua kampeni hiyo ya usajili wa vijana kujiunga na jeshi lililopewa jina la Tuchukue Hatua kwa ajili ya nchi yetu, tunakataa vita, waziri wa mipango wa nchi hiyo Guy Loando amesema kuwa kampeni hiyo washawishi watu kujiunga na jeshi hilo. Naye waziri wa uchukuzi Bemba ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa zamani wa waasi alinukuliwa akisema kuwa kila mkoa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itasajili vijana 20,000. Salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki huko Kongo ambao wamepotelewa na wapendwa wao, lakini ungana nasi kwenye majukwaa yetu ya kijamii Instagram na YouTube.